Kwa tumepumzika hapa, tumerudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: unapokuwa na mahusiano na bosi na wewe ni bosi, eti na wewe unakuwa bosi, mahusiano hii haina sababu hata ukikuwa na mahusiano na tajiri wako ni kawaida tena, hata ndoa inaweza ikafanyika pale pale, hamna hata sababu, hamna matatizo.
Mhm. Kila mtu na uhuru wake. Dada anafurahi.
Mbona dada anacheka?
Yaani dada yeye anafurahi tu.
Kwa nini anacheka baba? Dada anafurahi sana.
Ehe, anafurahi.
Hamna sababu. Ndio maana leo nikasema kuna kitu inakereketa sawa, kukua vile hamna matatizo, lakini wewe ni mfanyakazi, alafu umekuwa na mahusiano na tajiri wako, unatunasa nasa tunakuwa na nyanya nasa sisi ambaye tuiko pale na wewe kazi
Mhm. Umewachanganyia hapo, sijui kama kuna mtu amekuelewa.
unakuwa wewe sasa na wewe ni tajiri na
Unawanyanyasa wenzako, unakuta wewe kwa sababu tu unatoka na bosi, basi hakuna mtu ambaye anakueleza kitu chochote.
ndio basi
Jamani, ni sawa?
chukua ile weka pale, weka hii hapa, peleka kule. Makati wewe natakiwa ni mfanyakazi mwenzetu, wote tufanye pamoja, lakini ngaraki unatupia sisi maneno eti ukikuwa na mahusiano na bosi na wewe ni bosi
Au ni sawa jamani? Mhm.
kwa nini?
Maana ukisema kwamba ukiwa na yani ukifanya kazi mahali ukawa na mahusiano na bosi, hauwezi kuwa na wewe ni bosi.
Mm. Mm.
Ila naweza nikasema kwa mada nyingine ama kwa ushauri mwingine,
Mm.
kama sasa hivi wasichana, msichana unakuta msichana anaenda kuajiriwa mahali ama kijana anaenda kuajiriwa mahali, yule mama mwenye aliyemwajiri yule kijana anakuwa na uhusiano naye, unakuta kuna wafanyakazi wawili watatu, yeye hapangiwi kazi, wenzake wanapangiwa kazi, na wote ni wafanyakazi na mshahara ni ule ule.
Mm.
Mimi nimekuwa na mahusiano na bosi.
Ndio hata mwanaume hiyo inatokea, tajiri ni mwanamke,
Ina maana kwa sababu umekuwa na mahusiano na bosi, wewe wale wafanyakazi wa pale lazima watakuona huyu wa bosi huyu.
Mm.
Watakuheshimu.
Ina maana wanakuheshimu na kukuheshimu ndio unyanyasaji wenyewe unakuja hapo kwa wenzio ambao waliopo hapo.
Mm.
Nimekaa na mabosi na mabosi wakawa na mahusiano na mwenzetu tunayefanya naye kazi, na yule mwenzetu tukawa tunamheshimu
Mm.
unaona?
kwa sababu aje kazini asije, au anaweza kaja lakini asipangiwe kazi kwa sababu ni rafiki wa bosi, na hiyo bosi ana mke wake, lakini sasa kwa vile ni rafiki wa bosi tunamheshimu yule.
Kwa sisi tunaona ni sawa babangu, kweli hivyo?
Ni sawa hiyo.
Ni sawa?
Si sawa,
Mapenzi, kwa sababu mapenzi jamani, mapenzi kwenye kazi.
Sasa huwezi kuchanganya mapenzi na kazi, ndio.
si sawa, kwa sababu mapenzi kwenye kazi sio mazuri.
Sasa hiyo
Sasa yanamfanya hata yule dada ambaye ni bosi, ni huyo bosi ni rafiki yake, anakuwa analemaa hata kazi sikuwa kwenye section ya ufundi, hata kazi wanakuwa hawajui.
sasa ina madhara gani kwa wale wafanyakazi wengine ambao anakuwa anafanya kazi na ule ambaye ana mahusiano na bosi?
Lazima nakupelekesha mambo hata kama yake anajua yeye na bosi haambii chochote. Hamna bosi hawezi mkoromea, yani bosi hawezi mkomaindi, anajua yuko chini yake.
Sasa kuna hao wafanyakazi hao wafanyakazi wa kike wa mchana waga mabosi wakaenda kula waga wanafanya usafi hizo macleaner, wa si cleaner si nini?
Mm.
Dry cleaner.
Hao hao.
Yaani hao hao.
Cleaner ni cleaner vipi na wewe?
Sasa
Kweli ya kuosha nguo.
hao wanafutaga futaga meza. Sasa nilipofika pale kama saa 6:30, saa 7 waga naenda kula.
Cleaner.
Mm.
Kwa maana mahusiano naye.
Mm.
Nikamwambia mimi naomba niongee na bosi, akasema sasa hivi tunaenda kula. Sasa nikamwambia nataka niongee na bosi na wewe. Sababu ndio uliofanya sio, yaani wewe ni mfanyakazi.
Eh.
Ikawa mimi naye ni vita, nikaona kama vile anaweza kanitia polisi, maana pembeni kuna benki.
Eh.
Nikaona anaweza kanitia polisi, nikamwambia basi nitamsubiria saa 8.
Na anaweza akakufukuzisha kazi nyingine kwa kosa ambalo silo, kwa vile yeye amesema ana kisa tu na wewe
Anasikilizwa.
Anakubalika.
anasikilizwa, unaweza kukuta umeonewa bila sababu, na ile bosi anamsikiliza yule.
Eh. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio maana inaambiwa haipaswi bosi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu
Kama
Au hata kama yapo
ambaye sio
ndio
basi wafanye nje.
wafanye nje au sasa tusemeje?
Ofisini, ofisini.
Naona hiyo swali linakuwa ni gumu kidogo, labda yule mtu awe ni mstaarabu.
we
Sasa hilo swala la ustaarabu naona hilo liko nyuma, halipo, lakini swala nzima kusema mahusiano ya mtu na mtu huwezi kuyazuia.
kuna uwezekano kweli kama mimi nafanya kazi vizuri kabisa na huyu mwenzangu akawa na mahusiano na tajiri, kuna uwezekano wa yeye kunifukuzisha kazi kweli kama ni mnusi kidogo eti pale?
Ataweza kwa sababu atatumia mbinu ya ule kupewa nani cheo kikubwa kuzidi wengine, ataweza kakufukuza kazi kwa sababu atakuwekea mbinu ukatolewa kazi, na wale wafanyakazi wengine hawawezi waka nani, kwa sababu ukitoa utasemekana wewe ni kiherehere,
Ulio hai.
Mm.
atakutafutia mbinu ili ufukuzwe kazi.
Unaona eti
Mfano ulio hai. Mimi na miaka 54.
Nilikuwa sijui. Hapa na hapa. Kumbe huyu binti awara yake bosi wake, bosi wangu ni wa kwake. Sijui. Nakaa na mimi. Sasa watu wakapeleka. Nikaona bosi huko ndani, mbona hata nikimpa shikamoo haitiki tena, ibadilika tu. Nikaanza kujiuliza hapa imekuwaje. Nikamwambia mwenzangu, vipi sasa, mbona hapa? Sasa bana, naona kama imeshalipuka. Siku siku mimi nishangaa tu barua moja.
Wewe ndio maana anaamua kufanya jinsi anavyotaka. Na unakuta wanafanya naye kazi sehemu ile ile.
Bosi naye kumsikiliza anajua atambana wapi.
Bosi naye ile asipomsikiza anajua atambana wapi, na anajua kabisa bosi anajua hii kitu nzuri, ngoja ni ile. Na kweli akipaka mafuta na ng'aa. Sasa naona huyu hata binti mwenyewe
Na mimi jitu muone.
Nini kipako mafuta?
Yaani mama akibadilisha mafuta kama alikuwa anajipaka mafuta ya kula, sasa hivi akipewa lotion anaiva anakuwa mzungu kama huyu dada. Unakuta dada mwenyewe labda alikuwa ni mweusi, afu bosi naye alivutiwa, labda akaona ni mzuri, akaona bora nikae na mama wa pembeni haina shida. Sasa yule dada sasa swali linakuja hivi. Swali linakuja hivi.
Na siku kusangaa.
Sasa hapo swali linakuja hivi. Yaani yule dada akishajua kwamba yuko na bosi, aisee analeta shobo Yesu. Yaani analeta shida kila mahali. Kwamba anajua yeye yuko na bosi. Yaani hamna kitu ambacho atakayeomba akose.
Hii ni madhara. Unaona sasa Farida? Kumbe hii inaweza kuwa ni madhara sana kwa wafanyakazi. Utakuwa unafanya kazi sasa, hata kama unafanya kazi vizuri, lakini utemegee kupata barua ya kuacha kazi muda wote.
Au hata ukimkosea kidogo tu ile chakula ya bosi, unajua hapa saa yote tu kibarua kimerudi kama baba
Kwa sababu ene muda wake ikienda pale, anajua nikienda nikikaa pale nikisema maneno mbili tu nimaliza kazi.
Lakini asilimia mingi sana mimi nasema kwenye upande wa watu wanaoko karibu na mabosi, wanawake ni asilimia ndogo, wanaume ni asilimia kubwa zaidi, kwa sababu ila mwanaume haonyeshi, kwa sababu yeye hata kama tukiwa mimi na wewe tunafanya kazi, yeye haonyeshi yeye fitina hizo ambazo unazungumza.
Tumepata ingine tena hapo. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi, kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi, utaona hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook tunaweka ramani yetu hapo. Unaweza ukaenda pia kwenye ile mtandao ingine inaitwa nini?
Instagram.
Instagram,
Instagram unaandika Minibuzz TZ,
unatupata hapo, unaweka hoja yako hapo. Na kama ukitaka tena kujua sisi tumefikia wapi kwa hapo mkoa wa Kilimanjaro mpaka tunamerenyeta namna hii, sisi tumefikia pale Kisi Hoteli, safi kabisa, upepo safi kabisa.
Kwa hiyo waambie kabisa wageni kwamba mnapokuja Kilimanjaro msiwe na shida sehemu ya kufikia. Kizi Hoteli iko vizuri sana, Masai mwenyewe ameenjoy mpaka hataki kuondoka. Masai lazima tuondoke.
Pale kama nikanyaga gundi, sitoki. Utanitoa pale na
Basi twende tukapate bus pop, alafu Masai wakati wewe unawaza yule mtu ambaye anakunyanyasa ofisini kisa tena anatoka na bosi.
Ndio,
Alafu tutarudi tena.
Karibu katika kipindi cha Minibuzz. Kama unavyoona leo tuko Moshi na mada yetu ya kesho inasema hivi: je, ni kweli wanawake wanajizalilisha wenyewe?
Ni kweli wanawake wanajizalisha wenyewe, kwa maana unakuta wanavaa nguo zilizobana nini, yaani kama kwa kifupi kama wanatembea uchi.
Kwa mtazamo wangu, kwa kweli wanawake wanajizalilisha wenyewe.
Utakuta mtu labda anajua jinsi umbo lake lilivyo, labda ni alafu anapenda kumvua nguo ambayo kimembana au na hata mapaja yanakuwa ni wazi, kwamba anadalilisha mwenyewe.
Unakuta mtu kuna nguo ambazo tunazitumia kuzivaa labda ndani ya dira au nini, ndio nguo mtu anavaa sasa hivi.
Unapojistiri mwanamke, na maana hata mwanaume pia vile vile ile vishawishi vitakuwa hata kuna vile vishawishi.
Kwa hiyo cha msingi takiwa waelimishwe ambao wavae nguo ambazo zenye heshima kidogo.
Haya, baada ya Buzz Pop Masai, wewe ndio mtu wangu wa kunimalizia kila siku manake.
Namaliza kila kitu hapa. Hapa baada ya basi pop mnatembelea Bongo 5, mnasoma habari moto moto, na ukishasoma habari hapo, tazama tazama hapo, perusi perusi, furuta furuta. Leo ni simu ya kusukuma hivi ya kudeki ama kompyuta. Unasukuma unabonyeza pale, utaona kipindi chetu hapo hapo kwenye Bongo 5, Bongo 5. Na unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza tukiwa Moshi, tunasema Minibuzz, toa hoja.